Tuvunje hata kauli ya GSM hiyo, Yanga bingwa tuivunje. Yeye anasemaje Yanga bingwa kila wakati? Hatutaki hiyo kauli. Hiyo kauli ivunjwe.
Kauli ya GSM Yanga bingwa Unaivunjaje sasa?
ivunjwe. Tutaivunja viongozi wetu wakiwa
Ni rahisi sana kusema haya ni maneno ya kishabiki, ila ukisogea karibu utasikia harufu ya woga, utasikia ukweli ambao unaongea sauti ya chini kama wako hivi wanasema mwakani tena. Walificha siri gani inayowapa kiburi wakati dunia mzima inaimba wimbo mmoja, Yanga imeshuka kiwango? Lakini wao kwa kujiami, kauli ni moja tu, Yanga bingwa. Ina make sense ukiwa mwananchi, inatia hasira ukiwa wakuja na ukiwa unaipenda timu nyingine nje ya hii ya Jangwani. Moto wa Allan Okello bado unaleta picha ya mauaji kwenye kichwa chetu. Kumbukumbu za Mzize hazijafutika bado, kisha tunamwona anajiandaa na msimu ujao. Benzema Shak yuko mbio za Kangwanda, vyenga vya Zokwani. Kiufupi mwakani tena ishaanza. Kama ulidhani wamemaliza, mpiga mishale yule pale Peter Shalulile Shashaman anakuja kama jambazi la mwisho kwenye timu inayotisha. Kwa nini wasiseme kauli hii tuivunje? Ukiamua kusema Peter Shalulile sio mchezaji bora, hakika hatuwezi kukukatalia hata kidogo, maana mawazo yako yataheshimiwa, ila mpira ukiongea tutakubali kuwa yeye ni bora kwa kiwango cha kusumbua tena hapa nchini. Peter Shalulile wanakuimba kwa mbwembwe, unajua kazi yako inaanza lini? Nisikilize Peter Shalulile, simulizi huanza kwa kujivika joo la ukweli. Timu kubwa haipimwi kwa siku moja ya mawingu, hupimwa kwa namna inavyoinuka baada ya upepo mkali kupita. Walizoea kuiona Yanga ikitawala, walinyosha shingo wakidhani jua limezama milele. Walidhani zile nyakati za 5-5 zimeondoka, kumbe lilikuwa limejificha nyuma ya mawingu, na sasa miale yake imeanza kuchomoza taratibu, ukiangaza matumaini ambayo hayakuwahi kufa. Soka lina kumbukumbu ndefu kuliko kelele za mtandaoni. Jana walicheka, leo wanaoji, kesho huenda wakabaki kimya kitazama historia ikijirudia mbele macho yao. Ndiyo maana wanasema mwakani tena haizaliwi na bahati, huzaliwa na imani inayokita mizizi kwenye safari ndefu ya ushindi, kwa jasho la mazoezi na kwenye mioyo ya watu wanaoamini kuwa kila anguko lina daraja, japo hawajawahi kuanguka ila ni kutetereka. Na ndipo filimbi ya mwanzo ya msimu mpya itakapolia, maneno yote yatapeperushwa na upepo wa dakika 90. Kitakachobaki ni miguu inayocheza, akili inayotengeneza ushindi na nyavu zilizotikiswa. Wakati wengine wakisubiri sababu za kubeza, wananchi watasimama kifua mbele wakisema kwa sauti isiyoyumba, safari haijaanza leo, ilianza zamani, na ndoto ya kutawala bado inaendelea kuandika kurasa moja baada ya kurasa nyingine. Utakuwa sehemu ya historia hiyo, Peter Shalulile, ukifanya Young Africans kuwa tishio si tu hapa nchini Tanzania, ila mpango ni kuhakikisha hata kimataifa Young Africans inafanya vizuri. Lau ukishindwa kufanya vizuri, jina lako litawasaidia kuuza hata jezi. Hii kauli ya mwakani tena tuivunje tu.